Kilichonifurahisha siku ya leo ni kwamba hakika mashirika wameanza kukumbuka kwamba tunastahili kukutana na kukumbushana mambo ambayo tumeyasahau. Mimi kama mama, kuna mambo fulani fulani ambayo nikiyaona kijijini yanavunja moyo na yananisababisha mpaka ninasikia kwamba ni kama dunia inaenda upande ambao haustahili. Shirika la Red Cross leo wamekuja kutukumbusha na tukakumbushana kwa vitengo mbalimbali, shirika la nino kama kwa vitengo vya nino usalama, wale wanakijiji wa nino CHVs na hata viongozi wa hospitali. Hakika tumekumbushana na tukafahamu mambo mengi ambao tukakumbushana mambo mengi ambao hatukuyakumbuka. Mambo ya GBV, gender based violence, ni jambo ambalo limekithiri sana haswa niseme Kwale County ama hata Kinango pia. Kulingana na asilia ama desturi za wakaaji wa Kinango sub county, ni kama vitu vingi wanaogopa kuvitaja na dhuluma ziko. Nikiangazia dhuluma za watoto. Watoto wanadhulumika na ni kukosa, saa ingine tunaweza kulaumu wazazi, ni kukosa kufahamishwa na kufundishwa jinsi ya kuishi na heshima na hata mambo ya kidini. Watoto wamedhulumika kiasi ya kuwa hata wakati wa corona sasa imefika wakati kuwa kuna mtoto miaka 16 na miaka 14 ambao wanaweza kuwa kama bibi na bwana na wakatiana mimba, ambalo ni jambo ambalo la kutisha. Ukiangalia katika miaka ile, hakika hakuna familia ambayo itajengwa na watoto wa miaka 16 na 14. Hapo ni maisha mabaya yameanziwa na hayatafurahisha na hayatafika mahali popote. Na nikitazama sana sana pia nino hizi dhuluma za jinsia hasa kwa upande wa watoto ni kwa sababu ya desturi na mila na tabia za wazazi. Mzazi wakati ambao wewe ni mlevi, ambao unaenda kulewa alafu unakuja unafanya vituko vituko ama unafanya ngono mbele ya watoto. Unakuta sasa yule mtoto kama ameanza kupevuka anataka kusikiza na kujua ni nini kinafanyika. Hakika kweli wazazi tujihadhari na tujitenge na tabia zile ambazo tunafanya mbele ya watoto. Watoto wanastahili kuonyeshwa mfano mwema kutoka kwetu sisi wazazi. Watoto wanastahili kuwekwa katika hali ya kulindwa ili wasiwe exposed na vitu ambavyo hawajafikia umri wake wa kufanya.